Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 muhimu. Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea hivi sasa kwenye chumba chetu cha habari ni kwamba yule ambaye ni mbunge wa Juja, namzungumzia George Koimburi, ameweza kufunguliwa mashtaka 7 katika mahakama. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba mbunge huyo ambaye alionekana kufichua siri ya serikali, ambapo aliweka wazi kwamba serikali ya Rais William Ruto iliweza kutumia shilingi bilioni 13 kuweza kusponsor kampeni ya Raila Amolo Odinga. Lakini sasa mbunge huyo ameweza kujipata kona mbaya, ambapo sasa mahakama imeweza kumfungulia mashtaka ikidaiwa kwamba mbunge huyo aliweza kugushi stakabadhi za shule wakati ambapo alikuwa anasoma katika chuo kikuu cha JKUAT. Taarifa zikieneza kwamba sasa mbunge huyo ameweza kufunguliwa mashtaka 7. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wengi wanajiuliza maswali chungu nzima. Wanasema kwamba itakuwaje wakati ambapo mbunge huyo ameweza kufichua siri ya serikali ama kuweza kusema kwamba serikali imetumia shilingi bilioni 13 kuweza kufanya kampeni ama kumfanyia Raila Amolo Odinga kampeni. Huo wakati ndio mbunge huyo anapatikana na makosa na inasemekana kwamba pia amefunguliwa mashtaka ya kutokosa ama kukosa kufika kwenye mahakama. Mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo mbunge huyu aliweka wazi kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto iliweza kutumia shilingi bilioni 13 kuweza kusponsor kampeni ya Raila Amolo Odinga ili kuweza kuwahonga marais kutoka mataifa mengine. Lakini tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza waliweza kufunguka na kukanusha madai hayo. Kisha baadaye mbunge huyu aliweza kukamatwa siku ya jana na maafisa wa DCI kuweza kuandikisha taarifa na kuweka wazi mambo. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Je, anawindwa kisiasa ama ni ukweli kwamba aliweza kugushi stakabadhi?